Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Modest Kamala. Nilikuja na shida ya ugonjwa wa tezi dume au kwa Kiingereza unaitwa prostate. Baada ya kuombewa na Apostle Luciana, namshukuru Mungu, alinipa maelekezo akaniombea. Baada ya kuniombea akanipatia maji. Baada ya kuelekeza kutumia yale maji, ule ugonjwa ulipona kabisa. Namshukuru Mungu, sasa hivi niko salama na naendelea kuwashuhudia wale wanaonisikiliza, wanaonitazama, wanaoniona. Kwa kweli Mungu yupo na Mungu anamtumia Apostle Luciana. Wanaonitazama kwa muda huu nawaambia karibu, karibu Mount Sinai Deliverance Ministry. Ni huduma ambayo kwa kweli Mungu anajibu kwa moto.
Shalom, naitwa Debora. Namshukuru Mungu wa Mount Sinai. Nilikuwa na tatizo la kuchanganyikiwa kwa muda wa miaka 2, lakini baada ya kufika kwenye madhabahu hii ya Mount Sinai, namshukuru Mungu alimtumia Apostle Lucy akanifungua. Kwa sasa nimefunguliwa, nipo huru. Nilikuwa siwezi kufanya kazi ya aina yoyote, nilikuwa ni mtu wa kukaa tu, wa kusaidiwa, sababu nilikuwa sina uwezo wa kufikiri. Ila kwa sasa baada ya Mungu kumtumia Apostle Lucy kwa kupitia madhabahu hii ya Mount Sinai, sasa hivi nimefunguliwa na uwezo wa kufanya kazi zangu zote. Ninaweza kuomba, ninaweza nikasoma Biblia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Mount Sinai kwa miujiza alionitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mahali hapa nikiwa sielewi mwanzo wala mwisho, yani nilikuwa niko gizani sielewi chochote, kwa sababu nilikuwa yani sielewi, yani ni kama vile mtu ambaye yani hajui yani kwamba kipi yani kinaendelea. Lakini Mungu amekuja kunionyesha njia nilipofika mahali hapa. Nimemleta mume wangu mahali hapa, Mungu amemfungua, amefanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana. Mungu amenifanyia mambo